Mabango hewani na firimbi midomoni. Wanaharakati wa mazingira leo wamefanya maandamano ya amani yaliyoanza kwenye uwanja wa Nyayo na kukamilika kwenye chuo kikuu cha Katoliki jijini Nairobi. Lengo kuu ni kushinikiza kuwepo kwa rasilimali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi nchini Kenya na barani Afrika kwa ujumla.
When we talk about climate finance, we are asking the developed nations, those who are responsible for this catastrophic nature of the current ecosystem and ecological crisis, to own up to what they have really messed up.
Katika mkutano wa 15 wa kimataifa wa COP uliofanyika Copenhagen mwaka wa 2009, mataifa yaliyostawi yaliahidi kutenga bilioni 100 dola za Kimarekani kila mwaka kuanzia mwaka wa 2020. Fedha hizo ni za kusaidia mataifa yanayostawi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Maafikiano hayo yalitajwa katika mkutano wa COP 16 uliofanyika Cancun kabla ya kuahirishwa hadi mwaka wa 2025 wakati wa kikao cha COP cha 21 mjini Paris.
We didn't see a binding deal. This was just a gentleman's agreement, right? But at COP27, let's see that our leaders are serious people. Let's see legal commitments that several countries will commit to pay this amount.
Huku shinikizo la kupata fedha hizo likiendelea, je, kuna mikakati ya jinsi zitakavyotumika?
Now, renewable energy, initial investment is really, really high. This part of 100 billion USD is what should finance this one as we transition to renewable energy. Also, we are looking at adaptation projects that can help people in dry lands, people suffering from drought. We are expecting also people suffering from floodings. We expect that projects will be initiated using this money to ensure that the impacts are really, really not so much felt amongst the people. But if there is not that money, then we are lowering human dignity.
Novemba mwaka huu, kikao cha 27 cha kitengo cha mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ya Umoja wa Mataifa COP 27 kinatarajiwa kufanyika nchini Misri. Mkutano huo utaangazia malengo ya kutekeleza yaliyojadiliwa katika vikao vya awali pamoja na kupanga mikakati zaidi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We are calling upon the leaders of COP27 to address the issue of loss and damage financing and to come out of that conference with a suitable mechanism that will address loss and damage financing, especially for the Global South.
We want people in Egypt, the global presidents, to know that we are taking watch, that we are also mobilizing, and we know what we want them to discuss in COP27.
David Kagina, K24 Wikendi.